Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Team Zari, I say, wameanza kufufua bwana jumbe tofauti tofauti ambazo Tanasha alishagawahi kuziandika kipindi cha nyuma, za kujiaminisha na kuaminisha umma kwamba yeye kwa Diamond hawezi kuchezewa, hawezi kuachwa, hawezi kupigwa matukio.
Mm? Yeah. Okay.
Yeye kwa Diamond ndo kafika na Diamond kwake kafika.
Fika. Kafika. Kwa maana yake hamna wa kumwacha mwenzie.
Hakuna kumwacha mwenzie. Sasa hizi jumbe bwana ni za zamani sana, lakini nashangaa Team Zari wamezitoa wapi?
Wanatafuta. Sasa nakwambia ndo maana Marehemu Ruge anakuambia ogopa sana Mwenyezi Mungu, ogopa na teknolojia. Kwa teknolojia ni kitu ambacho kinatunza kumbukumbu. Alafu Mwenyezi Mungu anaweza kukumbua muda huo huo. Umeona? Kwa hiyo teknolojia siku hizi ina kasi sana, inatunza. Mtu akikwambia hivi unakumbuka kufanya kitu fulani, unaweza kaipata wapi hiyo? Unakumbuka ski alikaga ashaye kuandika Insta story ujumbe hivi na hivi na hivi na hivi. Sema nakumbuka. Msemo wako jana kwamba huenda kuna watu wanakuwa washaandika, washatengeneza mafaili, yani washatengeneza mafaili ya kwamba hii hapa Tanasha screenshot zake, Tanasha nini nini, Zari, yani unajua akishasema akikumbuka tu asema ngoja nichukue ni post.
Hivi asivyo najua watu wote wana jumbe tofauti tofauti ambazo Kajala alimwandikia Harmonize.
Yeah, nyingi sana, nyingi sana. Yani ni swala la muda tu.
Unajua watu wana kumbukumbu zote ambazo Wema alishagawahi kumwandikia Diamond mwaka 2016 huko.
Nyingi sana. Nyingi mno, yani wanazo yani jumbe zile nini. Lakini sasa unajua hapo ndo unakuja kumwandikia mtu ujumbe kwamba upo naye kwenye mahusiano alafu kaandika ujumbe labda kwamba mimi wewe kwangu nimefika, wewe mimi nakupenda, ni kawaida, umeona?
Ni kawaida. Sasa uwe naye mtu alafu simwamini, uko naye wa nini?
Yeah, sasa hapo inakuwaje? Alafu unakuwa hujui kesho yako. Yaani maanake Tanasha alikuwa hajui leo itakuwaje, kesho itakuwaje, anajua tu pale alipo.
Yeah. Yaani mpaka mtu kuja kumkubalia uwe naye kwenye mahusiano, lazima uwe umempenda.
Yeah. Umempenda.
Kwa maana yake Tanasha hapo kusema kwamba yeye alikuwa anampenda sana Diamond na Diamond hawezi kumwacha, ilikuwa ni halali yake kwa sababu yupo naye na amemwamini na ameona huyu ni mwanaume ni wa tofauti kuliko wanaume wengine, ndio maana akawa naye.
Yeah, kabisa. Yeah.
Sasa wewe kama unaona kwamba Diamond alikuwa ni mtu wa matukio, ye Tanasha hajayaona hayo.
Hajayaona hayo mambo, ndio maana akabidi aandike hadi jumbe za hivi za kujimwambafai.
Unaona? Tanasha bwana aliweza kuandika huu ujumbe ambao Team Zari wameweza kupost alafu na kutoa komenti zao nyingi za kumchamba. Anasema kwamba huu ujumbe utakuwa ni ujumbe wangu wa mwisho, ni ujumbe wangu wa mwisho kuweza kuwajibu wale ambao ni maheta.
Ambao wanamchukia.
Anasema kwamba siku zote mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu na siku zote za maisha yangu nitakuwa na wewe. Anasema sijawahi kukutana na most amazing soul kama hii toka nimezaliwa.
Okay?
Manake Diamond sasa huyo.
Mondi sasa. Okay?
Anasema kwamba the one who treat me like a queen, kwamba moja kati ya mtu ambaye
Okay. Anahudumia kama malkia.
ananihudumia kama malkia.
Okay?
Anasema sometimes I even wonder, kwamba muda mwingine nashangaa kwamba hivi mimi kweli na deserve kuwa na huyu jamaa, kwamba muda mwingine mpaka alikuwa anajishtukia kwamba hivi mimi na deserve kuwa na huyu jamaa.
Okay?
Anasema your comments of utaachwa, he is a prayer. Anasema hiyo hainiumizi kabisa, really doesn't affect me, kwamba hizo komenti zenu haziniumizi chochote.
Chochote.
Anasema kwa sababu hakuna mtu ambaye anamjua like I do, kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anamjua Diamond kama ambavyo namfahamu.
Okay? Kama yeye.
Anasema kwamba na wale ambao mnajifanya kumfahamu sana, nawaambieni kwamba hakuna mwanaume katika hii dunia, hakuna mwanamke katika hii planet, katika hii sayari ambaye si mtu wa wanawake. Lakini wengine bwana si watu wa wanawake.
Mbakio, of course, you know, ni wachache, si tupo lakini.
So anasema kwamba hakuna mwanaume kwenye hii dunia ambaye si mtu wa wanawake, wenye wivu wajinyonge. Anasema na sita tena bishana na mtu yoyote kuhusiana na huu upuuzi wa kwamba nitaachwa. Sasa baada ya Tanasha kuwa ameandika huo ujumbe bwana, Team Zari leo ameweza kufufua, na huyu hapa akaja akasema jamani, tujifunze kuweka akiba maneno.
Okay. Sasa jamani, sisi tumeshasema asimpende kwa moyo wake wote.
Lakini hata Team Zari, unajua bwana, Team Zari kama watu tukisema tuanze Kurudisha jumbe za Zari alizokuwa anamwandikia Diamond, lakini mwisho wa siku alipigwa matukio.
Ni sawa na Kajala. Zari maneno mazito ya mahaba. Ya, mwisho siku akaenda kabisa na kulia. Watu wakasema mara inakulia BBC, Akulia kuonekana wapi.
Bora hata Katanasha hata akakulia.
Lakini wote lazima Kajala kaandika juzi kati, kaandika kwamba hakuna kitu nishawahi kuwa nacho katika maisha yangu kama kuwa na wewe Harmonize.
Lakini mwisho wa siku
Hakuna. Ndani ya wiki ameandika tu ujumbe kama leo wiki moja chali cha mende. Alafu mwisho wa siku nini sasa? Kwa hiyo unakuja kuambia lazima, yani kwa kipindi ambacho upo naye wewe mpe tu, msamini, msifie, mwandikie maneno mazuri ya kimahaba, mfanyeje. Yule ni mtu wako, usisite.
alafu pia mambo yanabadilika.
Yeah.
Unaweza kupitia zile jumbe zako za kumsifia akabadilika.
Yeah, kabisa.
Watu wanabadilika.
Kwamba unamsifia mtu anasema da, sasa kama hapa anaandika jumbe za hiyo nije nimwache kweli.
Haiwezekani.
Anajitoa fahamu, anaandika mbele ya watu, kama anaweka Insta story bonge la ujumbe kunisifia mimi. Bora tu niache, nilikuwa na mpango wa kumpiga chini, acha niendelee kudumu naye.
Alafu kitu kingine, mtu kama Diamond, mtu ana mapesa yake.
Yeah.
Mwanamke yoyote anayefuatwa, yani anahisi mimi ndo huyu jamaa kafika.
Mwenye bahati. Kwa nini yani kawacha wangapi? Alafu kibaya zaidi sasa Bongo hapo kuna madada ambao ni wazuri, lakini akaenda hadi akavuka boda akaingia Kenya.
Kenya. Manake Tanasha lazima ajiaminishe.
Kwamba hakika mimi ndo napendwa. Kwa maana yake hao wengine ambao utaachwa, wewe ni playboy, yanawahusu nini? Mimi ndo namjua kuliko nyie mnaoongea. Kwa maana yake ndo maana alikuwa na haki ya kusema vile.
Huyu hapa akaja akasema kwamba endelea kuleta mafaili yao kwa sababu kwenye social media hapa kopi zao zipo za kutosha tu. Huyu mwingine akasema kwamba Bi Aisha yupo na mfungo wangapi sasa hivi? Anasema kwamba nyie wote hakuna anayemjua kama ambavyo namfahamu mimi. Anasema kwamba pale alipojifanya namjua sana kwamba pale ambapo unajifanya unajua sana wanaume kumbe huwajui vizuri hata robo.
Bi Aisha akapigwa tukio wangapi leo?
Bi Aisha wanamuuliza yupo mfungo wangapi sasa hivi? Anasema nyie hakuna mtu ambaye anamjua Diamond kama anavyomjua mimi.
Kama unavyomjua mimi. Kwa maana yake alikuwa anawatisha. Hatari sana.
Ongea sawa kwamba yani huyu Diamond bwana alitetewa kwamba yani huyu ni Diamond aliyetetewa na bado akampiga matukio dada wa watu. Diamond mbinguni utabaki kupasikia tu. Sema Tanasha naye alikuwa na jeuri sana mapenzi. Ila ndo hivyo, ndo hali ilivyo bwana. Hata kama umsifie vipi bado matukio yako pale pale. Niacheni nicheke mie.
Kama huyo Diamond alikuwa anasifiwa hivyo. Lakini mwisho wa siku alimpiga tukio mdada wa watu na akamwacha.
Ila kweli kuna jumbe zingine bwana ambazo wanawake wanaziandika hadi unasema si kweli jamaa litachomoa kweli hapo?
Kwa sema jamaa kweli mbona kabla anapendwa amebahatika yani.
Lakini mwisho wa siku bado linachomoa.
Wewe kabahatika kumbe.
Au ndo yale unashangaa kwamba maisha kwenye Instagram, unajua maisha kwenye Instagram ni kutype tu.
Kabisa. Hakuna uhalisia.
Nakupenda sijui nini, nakupenda sijui nini.
Unakuta hamna hata uhalisia wote.
Lakini mwisho wa siku unaenda kucheat.
Yeah.
Nakuja Instagram nakupenda, nakupenda sijui nini, wewe ndio kila kitu.
Wewe ndio umetoka kwa mshikaji wako.
Au watu wanaandika nakupenda, kuna jamaa limelala kifuani mwako.
Umelala kabisa yani, maisha mpenzi wako, yani ndio kila kitu, mimi naomba nipumzike mpenzi wangu, kumbe nakupenda sana ila basi anajisikia vibaya, kumbe anajisikia vibaya yupo kwa mshikaji katulia.
Alafu unamwandikia mwanaume mwingine au unamwandikia mwanamke mwingine. Bwana, kwa comment yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.